Kaona kuna taarifa kwamba kuna watu wanaenda kumtengenezea documentary ambayo itaonyesha msimu wake bora Fiston Mayele akiwa na Yanga katika maisha yake yote. Huu msimu uliomalizika ndio
2022 2023.
umekuwa ni msimu bora sana kwake. Kwa hiyo kuna watu wameshaingia nao makubaliano ambao watamtengenezea documentary ambayo itakuwa katika lugha tatu: Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Pia ni jambo jema, lakini pia yeye mwenyewe anaona kwamba na watu wanamsemea hivyo, watu wanafanya naye kazi kwamba huenda akawa mchezaji bora wa Afrika wa ndani, tuzo ambayo inatolewa na CAF. Nakumbuka tuzo alichochukua Samatta ile. Nakumbuka kwa ambayo wanaona kwa msimu huu kwa namna ambavyo amepambana Mayele inawezekana akaondoka na hiyo tuzo. Lakini mengi yanazungumzwa pia usajili wake katika klabu ya Yanga. Vuta ni kuvute. Bado makubaliano hayajafikiwa licha ya kwamba bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga, na watu wanakwenda mbele zaidi wanasema kashahamisha pia na vitu vyake.
Vitu vyake kule kambini.
Sio kawatumia hamisha Tanzania, kwa sababu hamisha Tanzania wanakuhamisha kokote pale. Sasa
Lakini sasa msimu si unaenda kuanza upya. Kwani kuna ubaya gani mtu akiondoa vitu vyake?
akabadilisha akaweka vingine.
Vingine inawezekana kuna shida.
Sasa bana, yote hayo tukabidi tumtafute msimamizi wake Jasmine Razack ambaye anamsimamia Fiston Kalala Mayele kutaka kujua swala Mayele likoje na klabu yake ya Yanga, nini ambacho yeye anakijua mpaka sasa, mchezaji anabaki, mchezaji anaondoka na vitu kama hivyo. Jasmine.
Habari inayomhusu Fiston Kalala Mayele itazungumzwa na Yanga wenyewe, rais, msemaji wao, ama mimi mwenyewe ama Fiston.
Sasa kwa sababu ndio.
Sasa nje ya hapo siwezi kukoma.
Sasa kwa sababu tunazungumza na wewe mwenyewe, hebu waambie sasa wale ambao wanafikiri labda ataondoka Yanga, Fiston Kalala Mayele, ikoje hiyo taarifa?
Issue exclusive.
Naam.
Issue exclusive ya kutangaza Mayele anaondoka ama haondoki. Sawa, Fiston Mayele ni mchezaji wa Yanga, lakini kama kutokuwa kuna lolote, dirisha bado ndo kwanza limefunguliwa, ndo kwanza mapema. Kwa hiyo chochote kitakachokuwepo, kama kutakuwa kuna mabadiliko ya aina yoyote, tutatangaziwa na Yanga wenyewe ama sisi tutatangaza. Lakini hizi pressure za kusema mitandao imesema hivi, mitandao imesema hivi, mimi siishi kwa sababu ya mitandao wala sitatuishi kwa sababu ya mitandao. Na nilishakwambieni siku nyingi, mimi sina Instagram, sina nini. Kwa hiyo aidha watu wanitumie ama hivi mnanipigia simu, lakini sina habari wala sijui. Na Fiston mwenyewe kwa vile tuko kwenye likizo, tunajaribu kuspend muda mwingi sana na familia, kupanga, unaona. Basi haya mengine mitandao ya Tanzania, leo mtu anaweza kaamka kavumisha la kwake, kesho tena mkasikia mengine, kwa hata hatufuatilii sana.
Kwa kiwango ambacho kakionyesha Fiston Kalala Mayele, bila shaka kuna ofa nyingi ziko mezani.
Sijaziona, waulizeni Yanga.
Wewe kama meneja wake ni kwamba
Klabu ofa ikiingia inakuja kwenye club, inakuja kwenye club.
ndio, lakini Fiston mwenyewe si anaweza kawa labda anakuambia kuna 1 2 3.
Hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida kwa mchezaji kupata ofa ama nini, ni vitu vya kawaida, yaani havina maana. Tutaongelea hapa mtu kupata ofa ni vitu vya kawaida. Hapa je, mnaongelea Fiston habaki Yanga, yaani watu wamesha draw line kusema hiki ndicho kipo. Nimesema kabisa na ninarudia tena, endapo kutokuwa kuna mabadiliko ya aina yoyote, labda Fiston kwa sasa hivi nimwambie bado ni Yanga, ni mchezaji wa Yanga. Endapo kutokuwa kuna mabadiliko yoyote kwamba hachezei Yanga ama kuna ofa mezani ambayo ni kubwa, amekubaliana na timu yake, sasa ni muda wa kutafuta maisha pengine, mtaambiwa. Hebu vuteni subira, nawaambia kila siku waandishi wa Tanzania, vuteni subira, msikurupuke kila saa. Hey, hey, no, sio hivyo.
Ndio Madam Jasmine, wakati tunavuta subira ambao unaisema, lakini vipi mkizungumza na Mayele anaonekana Tanzania amepapenda sana.
Hivi kuna mtu hapa pendi Tanzania? Auone utalii wetu unapanda, kila mtu anakuja Tanzania, unaona. Kwa hiyo ni nchi ambayo kila mtu anaipenda, ni nchi yenye amani, ina vivutio, ni raha. Kwa nini asipende Tanzania? Anaipenda.
Lakini ashawishiki kwamba aende akatafute pesa huko ambako wanamshawishi aende, na hizo timu zingine ambazo pengine zinamhitaji kuzungumza naye.
Anashawishiwa na nani? Kawaida, ni kawaida, si kama sikiliza, ni kama mwanamke anatongozwa, mcheza mpira, footballers. Mara nyingi mimi nawahitaji ni kama wanawake wako sokoni. Kwa hiyo kutongoza, huyo kutongoza, inategemea sasa klabu ambayo atafurahia kwenda ama anafurahia kubaki kwao. Yani yote inategemea tu. Kwanza dirisha limefunguliwa jamani.